Team ya management na kamati ya uchaguzi because of the very successful day today. Also niwapongeze rais mpya na makamu rais wake na EXCOM that has been elected today. Kwetu hii siku inakuwa very successful kwa sababu logistics zetu, mipango yetu, everything tumeipanga imeenda vizuri. So leo sio siku ya matangazo, siku ya nini, hii ni siku ya kutoa shukrani kwa watu wa kuwa behind the scenes to make sure that this mkutano becomes a success. Tutoe pongezi kwa wajumbe wa mkutano mkuu, wameonyesha that this is Yanga makini, this is Yanga that wants to move forward. Wamepiga kura zao, wamekuwa very very important kwa huu mkutano. So sina mambo mengi except to say that hongereni kwa mabosi wetu wapya. Tumepata rais mpya, tumepata makamu rais mpya na wajumbe watano. Also let me take an opportunity nipongeze mwenyekiti mstaafu na EXCOM yake. All that we are doing today is because of Dr. Msola's vision to be able to feel to be where we are today. So they've done their job. They are moving on with their life. Some of the members of the EXCOM wamerudi kwa kuwa wajumbe wa kamati mpya ya EXCOM. So mimi kwangu I'm very excited as a head of administration. Tumefanya kazi kubwa leo and tutaenda tupumzike.
Si hatua tu ya urais, lakini ni transformation ambayo imekwenda kukamilika, na tunakumbuka mliwahi kutuita waandishi na kutupa semina elekezi. Pengine hivi sasa mmefikia asilimia ngapi za ile transformation ambayo mlituitia?
I would say umeangalia historia. We managed to go to the AGM ya miaka upita, tumepitisha changes of the constitution, tumeenda ku chagua viongozi mpya leo. Next stage itakuwa tusimamise management team iwe zuri, tuende kwa to ensure that the issues of the valuation ya club, make sure that tuipange properly so that we are able to start the process of inviting the investors. So this transformation is a process, is still going on. Tume maliza na hii jambo la kutangaza fan engagement. So fan engagement itaendelea kwa sababu fans engagement sio just process ya ku start now and imeisha, ni process ya every day because utapata washabiki wapya, unataka members wapya. So it's an ongoing process, but I think to also very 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 important tumsubiri president mpya atupe direction.
Okay, mmemtambulisha leo Gael Bigirimana na mmesema kwamba saa 9 usiku kuna surprise nyingine, labda wananchi wakae macho ama wawe tayari kwa muda huo kutambulishwa. Nani huyo anatambulishwa?
Surprise itaelekeza. Siwezi kukupa surprise kwa niaba ya surprise. Tusubiri surprise. President anasema tutakuwa na surprise kubwa tutaifanya. Tusubiri surprise, itakuwa surprise ngumu sana.
Kwa upande
Kimataifa mashabiki pale walikuwa wakisema kwamba wanachama waliohudhuria hapa wamesema wamefurahi kutokana na namna ambavyo uchaguzi umemalizika, lakini wanatamani kimataifa mfanye vizuri. Mipango yenu sasa?
Mipango ipo, wachezaji washamaenda mapumziko different countries. Mimi kwa mimi na administration yangu to stayed because I'm still here. I've not went to South Africa. I'm still here. Kwa nini? Tumalize mipango ya pre-season, mipango ya kurudi wa wachezaji, mipango ya registration wa wachezaji wapya. So this time around tumejipanga vizuri. So before everyone goes on a break, we'll make sure that we are ready for the pre-season, we are ready for the new players, and everything is ready for next season.
Sio mzungu, mashabiki wa Yanga na wanachama tamani kidogo kusikia kutoka kwako, mzungumzie kidogo Bigirimana.
Huyu mchezaji kubwa sana kwa sio not only Yanga. Tumleta mchezaji kufanana na Bigirimana to Tanzania. That is a very big, big, big achievement. Inaonyesha mpira wetu na kuwa mpira muhimu sana kwa watu. Watu wamefollow our mpira. That means even the improvement of the standard of our football is out there. So Bigirimana is not just a small player. I mean, he was playing in the EPL. Currently he was in Ireland, where he was playing his football. Very, very fantastic box-to-box footballer. You know, he's a Burundian by nationality. So we are excited. I think the coming season we will have a very, very serious contention when it comes to CAF Champions League.
Ukubwa wa Bigirimana una tofauti gani na mchezaji ambaye anatarajiwa kuja Jumatatu ambaye
Hii itakuwa shida kwa viongozi anaitwa Senzo. Mimi seme huyu mchezaji anakuwa kupita huyu mchezaji. Wachezaji wote wana experience yao, wana sifa zao, wakuwa very important klabuni yetu. Huwezi niseme mami yetu hakuwa better na nani, siwezi. Wote waingiza experience yao klabuni yetu na timini yetu kwa one direction kupata matokeo.
Kwa experience yako Yanga itakwenda kuwa ya namna gani msimu huu?
Experience haichezi. Wachezaji wajipange, Coach Nabi na bench lake la ufundi wajipange, na sisi viongozi kwa niaba ya President Hersi tujipange vizuri, tuoneshe watu wa Tanzania, tuoneshe mashabiki wetu, wanayanga wenzetu, that we want to take Yanga to the highest level.